Wachoko mwanafunzi chokora, wamekosa nafasi ili usome ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua.
Lacho nakusikiliza.
Yaani unajua Sara, yaani wewe mwenendo wako unaenda nao hapa shuleni sio mzuri. Yaani wewe baada ya kusoma unamfuata Neema. Unajua Neema yeye anategemea nini? Yaani wewe bado upambanie ndoto zako, uangalie nyumbani kwenu ulikotoka kuna nini, kuna ugumu gani, wewe unamfuata Neema. Mara kwenye miziki, mara kwenye vigodoro. Eh?
Oh. Asante kwa ushauri. Na kingine sana, mnajua hicho kitu. Sasa ni vyema mniache mahali ambapo ninapokwenda
Ndio. Nadhani kila kitu kipo sawa. Kama nilivyokuambia, mhusika ndo huyu, mwisho tumefanikiwa kukutana. Nadhani hamna kitu ambacho kitakachoharibika, kwa sababu mimi nachokiamini, wewe ni mwanamke, unasikia rafiki yangu, huyu ni mwanamke ambaye anajitambua sana, ni mwanamke mwelewa sana, kaamua kuacha shughuli zake na mpaka saizi tupo naye hapa anatusikiliza. Yani hizi ni ishara tosha, yupo tayari, kwa sababu anajua anachokifanya na anajua anayemfuata kwamba ni mtu ambaye ana uhitaji kweli. Latifa, mimi nadhani tusizunguke sana, kama nilivyokuambia tu hapo awali, bwana, mimi huyu ndo rafiki yangu, ndo ndugu yangu ambaye analitaka hilo jimbo lako.
nielekee. Wewe soma. Si una ndoto zako? Niache na maisha yangu unayofuata ya kwako.
Yaani ukisema eti wanafunzi wa hapa shuleni tuna binafsi, utakuwa unakosea. Na ukisema swala la ndoto, kila mtu ana ndoto. Hata wewe hapo ulipo una ndoto zako. Baada wewe uzipambanie ndoto zako, wewe unawaza kwenda kwenye vigodoro, mara sijui mnaenda kucheza miziki huko. Eh?
Okay, poa, nitazipambania pamoja na rafiki yangu.
Mimi sidhani kama kutakuwa tena na namna ya kupepesa au kufikiria tena vitu vingine. Hapa kikubwa ni kufikiria ndoa tu. Unasikia ndugu yangu? Unajua ndoa ina heshima yake. Ukiwa muuni muuni ukawa unachezea wanawake, unajishushia thamani yako hapa kijijini. Kwa hiyo mimi nachokiamini kikubwa hapa kinachotakiwa kufuata ni ndoa tu. Si unanielewa mzee mwenzangu?
Mimi nimekuelewa na unajua ndoa za kufunga haraka haraka hizo nazo zinavunjikaga mapema. Kwa hiyo mimi nadhani masuala ya ndoa yapo tu, ndoa tutafunga. Kama hapo tutazamane kwanza kama wewe unavyotazamana na mwenzako yule shemeji. So unakurupuka ndoa alafu kesho watu wanaanza kuachana. Ndoa ipo, tutafunga ndoa, hamna shida. Umesema unaitwa ndo Latifa.
Ndio.
Baba yako anaitwa Zaiko.
Ndio.
Unajishughulisha na nini? Unafanya kazi gani?
Nalima.
Unasikia? Hawezi kukwambia kila kitu, lakini pia ni fundi cherehani.
Anasoma.
Anashona shona, ndo shughuli zake ambazo huwa zinambana bana. Kwa hiyo unasikia Latifa? We kama una wasiwasi utoe kabisa moyoni mwako, ondoa mashaka. Na jua unajua vile maumivu yanavyoumiza mtima. Ndugu yangu hapo simuone anatabasamu, kuna kitu pia kinamkeleketa kwenye moyo wake, kwa sababu ni muda mrefu ananisumbuaga tu kuhusu wewe. Si ndio hivyo? Yani ananisumbua kuhusu wewe, kwa anakupenda na atakuheshimu, atakujali. Kwa hiyo sisi hatutapoteza muda sana, tutafanya process hivi mapema tu tuje kuchukua jiko.
Sawa, haina shida.
Umelizia?
Ndio.
Safi. Umenielewa?
Sawa, ila take care.
Umenielewa kidogo, umenielewa sana.
Sana.
Sana sana. Sawa, haina shida. Mimi wewe usijali, tutaishi kwa sababu mimi ushoga yangu. Sijawahi kumwangusha na ninaheshimu sana mawazo yake. Unajua mimi nilikuwa sio mtu wa nani sana kwa sababu Mengine tutazungumza tukiwa wenyewe kwa sababu hii ndio hivyo. Wapo saizi kapumzike, sema kuna ndizi pale, chukua ndizi hizo upite kula, uwai nyumbani. Mimi na mazungumzo kwanza na mwenzangu hapa.
Sawa Latifa, wewe nenda kapumzike.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo mwanangu, kumbe ulikuwa serious.
Sasa nilikwambia siwezi lakini sasa kitu kingine sitaki uniangushe. Ufanye kweli. Unaona mtoto katulia yule. Mtoto yule kwanza mweupe. Mtoto fulani ndo watoto wanaotakiwa sasa. Kwa sisi labda sisi Wasukuma huwa tuna, yani watu wanatoa ng'ombe nyingi sana kwa watoto kama wale. Kwa hiyo una bahati mtoto kakuelewa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa tu anajua kwanza maisha yako, wewe ni mkulima, unalima. Kwa hiyo kikubwa ni kumheshimu na usiniangushe. Kamevunda usiniangushe. Maana kujua rafiki yangu na wewe unaogopa ogopa sana. Sasa hapa nimepata nafasi ya kuwakutanisha nyinyi wawili. Sasa kuna wakati mtakutana nyinyi wawili tu, mimi sipo. Uongee, ufunguke.
Nitakuita. Nitasema jiwe njoo.
We vipi? Mbona zunguka zunguka hapa vipi?
Ah, dada Nzita, nimekuja hapa kumuulizia Lecho. Jana alikuja pale kijiweni, alikuwa anahitaji ndizi za jelo, kwa hiyo mimi nilimkopa. Kwa hiyo nimekuja kulifuatilia ile jelo langu, maana ile ndio inanifanya mimi niishi hapa mjini.
Ndizi za jelo? Lecho na ndizi za jelo wapi na wapi? Eh? Ndizi za jelo huko kijiweni mpaka nyumbani. Wewe unamendea mendea mdogo wangu eh? Unamfuatilia fuatilia eh?
Hamna.
Lengo lako uje uniharibie mdogo wangu, si ndio?
Sema mimi mwanangu, masuala ya wasichana, yani hapo umenipa mtihani kweli, yani umekuwa kama umenipa kazi nichukue nyumba nisogeze pembeni. Yani sema ndio hivyo, mimi labda nimfikirie fikirie kwanza. Kwa sababu mtoto ndio hivyo kama unavyozungumza hivyo. Watoto weupe hao wenzako hawa au wakizaa watoto wanakuwa majini. Mimi nimewahi kusoma kitabu fulani hivi. Kuna dada alikuwa kazaa mtoto, mtoto alipokawa naye akawa mweupe, basi mtoto alikuwa jini anakula nyama za watu. Ndo kitabu kile kinaitwa Anaishi na Majini. Ndo akazungumza vyote akaelezea, alafu watoto watu kama wanakula sana. Yaani mtoto unakuta nusu ugali anamaliza. Akishaanza umri fulani hivi.
Hizo ni hadithi tu rafiki yangu. Hakuna maisha ya hivyo, hakuna binadamu wa hivyo. Wala usiogope.
Mimi nimekuelewa soga yangu, siwezi kukuambia wewe umemuelewa, lakini
Sasa kufika mpaka nikamfuata sasa kuna kitu kingine tena.
mimi nitaishi naye, tutafanya michakato.
Poa.
Huyo unavyozidi kukaa na mtu ndo unazidi unamuona pale. Wale hawaligi sana, unakuta yule anakula andazi moja siku mbili ajali. Yaani anakuwa ameteseka.
Kwenye mtungi uliweka maji?
Sijui ana kwanza atakunywa.
Mimi mwenyewe nataka kunywa. Au nimwambie aniletee.
Mwache usimhangaishe kwanza semeji yako.
Unaanza kupima sasa hizi, analeta hapa anapiga na magoti. Safi, unaona ndo heshima hiyo.
Hayo yuko vizuri, amefanana na chijola alichokakivaa. Sema wengine wanakojoaga kitandani weupe kama wana mikojo. Yaani unashangaa usiku maji yanaruka pwa, unasema sasa nje mvua imenyesha, kumbe tu alikuwa.
Yaani utoke huko kwa ajili ya ndizi za jelo uje umfuate Lecho nyumbani. Wewe hiyo kitu ungekuingia kwenye akili kweli? Hizo sio ndizi za jelo, na wajua vijana hapa mtaani. Naona unataka kummendea mdogo wangu ili umharibie masomo yake. Sasa sitaki nikuone tena hapa nyumbani kwangu. Si umenielewa kijana?
Basi akija mwambie basi.
Nenda.
Mwambie huyu kijana mkandaji alikuja, alikuwa anataka jelo lake umpe.
Hivi hawa vijana vipi? Kuna siku kaja mwingine hapa tena Lecho. Leo tena mwingine Lecho. Huyu Lecho huyu anataka kuchemsha ubongo wangu eh.
Lakini wanasema kizuri hakikosi kasoro. Wewe naye una kasoro zako.
Sema huyu hapa ni nyenge nyenge, nitafutie hela nikanunulie. Yule anaonekana anapenda kuvaa mavijola, yani nikanunulie cha 6,000.
Kijola.
Kwa kina Chitepete kule dukani pale.
Yeye mwenyewe fundi anajua kuvibana, sio unaona kilivyo mkaa.
Sawa.
Akanipe maji, mimi naenda kumuomba maji.
Kamuombe, nenda kamuombe.
Mimi naenda kumuomba.
Mwambie hapo ndo nyumbani, mwambie nyumba hii tumeagiza gari la michanga, tutafanya ukarabati na kuna mabati hapo, ndo mwambie nenda.
Naenda.
Sema pale matofa nani udongo taratibu sio kadondokee. Mwambie nataka nifanye ukarabati hapo.
Namwambia.
Naweka jingi samumo ndani humo asiwaze. Ah. Bwana unataka anza kuharibu sasa. Sasa hapa naye akisikia atamaindi. Mimi huyu ananionaje? Yaani ananiona mimi kama boya. Mimi umri huu kwani nishindwe kutongoza? Kwanza mimi Mungu amenipa ukilema. Niko smart kabisa. Mimi ninang'oa pisi. Yaani ananiona kama mimi dhaifu, anaenda kunichukulia mademu. Ah. Sasa hapo ndo kutaka kumuuzi naye huko sasa dadake akisikia atakasirika. Sasa hapa huyu hapa ngoja basi. Nikashauri mwenyewe bwana, mimi kaka yako ameniletea demu. Nisikilize anasemaje. Unaweza kujikuta na wanawake wawili hivi, binti dogo na binti kubwa, mwanafunzi na fundi kushona. Unakuwa na utajiri wa wanawake alafu hela hauna. Huyu amesema babake sahihi kwa kina sahihi kwao, sio watu wa nani Burundi au Kigoma Kigoma huko. Au watu wa Kigoma, Uvinza huko kuvua samaki au waliko nkatoka kina Malemu Steven Kanumba. Kuna akina nani wale wanakacheza cheza mipira wale Kigoma. Watu wa Kigoma wakatili. Nini huko?
Choko mwanafunzi chokora, umekuwa choko mwanafunzi chokora, mwanafunzi chokora. Elimu.
Yaani ndugu yangu mimi siku tulivyokaa pale nishindwa kukuelekeza tu. Yaani wewe hapa sio kumpata Nei. Si unanielewa? Wewe hapa ndio. Wewe huwezi kumpata Nei. Nei pia ana wanaume wake. Na unaweza kumpata Nei labda akupende yeye, sio wewe umpende Nei. Yaani kuhusu Nei mwanangu wewe umefeli.
Jirani, najua hujui kama najua na hujui kama hujui. Jirani, hamna kitu kidogo mbele ya macho ya watu. Kuna vitu vinaendelea. Kwa upande wako unaweza kusema siri yako, ila hivyo jirani sio siri. Jirani, hapa mtaani kuna watu wengi sana, kuna mambo yanaendelea wewe hapa nyumbani kwako, ila wewe unachukulia kimya sana, unachukulia easy sana, unaenda na slow. Jirani, kuna binti unatembea naye, na huyo binti mimi namjua. Kuna siku anakujaga hapa anapigaga hodi, wewe haupo. Kuna muda mwingine namuonaga anaingia ndani.
Yule pale ne yule mchumba tu wa kawaida. Umeona? Sema tu mimi ndo hivyo, yani nimeruka ruka, yamenikuta, hiyo inakuwaga ni changamoto katika kazi.
Alo ndugu yangu liji proud. Oh, sijui mimi nini mama sijui. Ah, maneno mengi uliongea. Haya iko wapi sasa? Binti mshamkosa. Yaani sasa kilichobaki labda nikupe ushauri ndugu yangu. Yaani sasa hivi hapa ni kujichanganya, tukomae na mashamba. Mimi kama saizi mahindi yangu yashakuwa twende ukapalilie mahindi. Ila wewe saizi mambo ya wanawake achana nayo, kwa maana kwanza na mashamba sawa? Naye ushamkosa.
Kwa ndo hivyo ndugu yangu, kanikataa, haina shida, mimi ngoja tu niendelee zangu. Kaniambia mimi niendelee kulima sijui ndizi. Wewe niendelee, maana hiki ndo kilimo changu. Labda nitapata na mimi ambaye atanipenda, atanielewa. Yes, kanishushua, kaniambia mimi nanuka. Na mimi sasa hivi nilikuwa nataka nianze kubadilika. Si umeona nimevaa t-shirt. Ama t-shirt 5000 haya, nasikia Kariakoo anauza 5000. Ila huku mimi nanunua kwa bei kubwa 7000, 8000. Ila kwa kuwa kanikataa haina shida ndugu yangu.
Labda kilichobaki saizi ni kwenda shamba tu kulima. Wewe mwanamke achana nao, upati mwanamke.
Sasa cha kushangaza, huyo binti ni mwanafunzi, alafu na unajua kabisa sheria za wanafunzi. Alafu cha kushangaza zaidi, huyo mwanafunzi kaka yake wewe ni rafiki yako. Inawezekanaje ukatembea na mdogo wa rafiki yako? Mdogo wa rafiki yako ni sawa na ndugu yako. Sijajua umepata ujasiri gani wa kuchukua maamuzi kama hayo.
Kumbe jirani unajua kinachokaendelea?
Umepata nafasi usome, wamekosa nafasi ili usome, Ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura, unachomwa na jua, wenzako wanakesha kukuripia ada, we masiara. Umegeuza mbinu ya msingi ni mapito, kutwa upo kwenye mageto, unakosa nini we?